Pale kukawa na sherehe. Saa ile sasa watu wamekula, wamekunywa maji ya chupa nini nini. Unajua hali kawaida ya watoto kwenda kuchukua chupa na kucheza nazo. Haka katoto kakaanza kuchukua zile chupa, kakiweka kwa paper bag, kanachukua kakiweka kwa paper bag. Then among the guests, wale walikuwa wamekuja kwa hiyo event was a lady. The eye of that lady haikutoka kwa huyo mtoto. Alikuwa anapelekana na huyo mtoto vile anachukua machupa huko. Then after the girl finished taking the bottle, yule lady akaita akamtoto. Akaenda mpaka pale akauliza, wewe ni nani? Kwenu ni wapi? Kwetu ni pale. Hizi chupa ni za nini? Ni za kupeleka nyumbani, tunawakisha moto nazo, mambo kama hiyo. Maswali kadhaa, kusema sisi kwetu hatukuli vizuri, tuko na shida mingi sana. Then God spoke to the lady. Even before speaking to the parent, God spoke to the lady na akasikia vizuri sauti ya Mungu. The lady was told, you are going to build a stone house for the family of this girl. Aliposikia sauti, sasa ni kwenda kutafuta baba ni nani, mama ni nani. Alipo sasa wajua, awambia from tomorrow ni material ninaleta hapa na ninawajengea nyumba, kwa sababu nimeambiwa na Mungu, huyu mtoto umjengee nyumba nzuri. Material zikaanza kumwagwa, nyumba ikajengwa. Praise the name of the Lord. Wakati sasa yule dada alikuwa ananiarifu vile hiyo nyumba imekaa, it's a modern house, a very modern house. Kila msichana ako na room yake. Praise the name of the Lord. Na hiyo room iko na choo ndani na bathroom ya instant heater. Najua yule mzee alikuwa anaenda kazi huko kwa Kwale na anamalizana na mambo ya kuoga huko kwa mto ile inaitwa Mtaveta. Namalizana na mambo ya kuoga huko. Sasa mzee ako na instant heater kwa nyumba. Sasa shida ile iko ni kwamba wanahitaji wafundishwe kiasi mambo mengine ya kutumia some of the facilities zile zimeletwa kwa hiyo nyumba. So as we speak, the family has a very nice house with everything. Praise the name of the Lord. Furniture ikaletwa. Kile kitanda tulikuwa tunaona tukiwa nje, sasa wanaletewa kitanda kizuri. Hakumalizia hapo, akasema sasa mkishaingia kwa nyumba, hamwezi kulala kwa nyumba nzuri namna hii mkiwa hamuna kitu kwa tumbo. Murarage guku na mwina nyumba njega muno no gĩa kuria nĩ heho mũraigua na mko na nyumba nzuri. Akasema every month I'll be doing shopping for you. Every month I'll be doing shopping for you. Praise the name of the Lord. So the family is receiving surprise every single month in a very nice house. What do you call this God? Isn't he a God of surprises? Praise the name of the Lord. Si yule ni yule wa miaka 38 alikuwa amekaa pale. Mimi niliambia Mungu, nimekujua kwa njia ingine na nĩngwetereire ukiona itakuhoete. Nilimwambia Mungu hata kama sijaomba Bwana, kwa sababu ulihubiri, ulituhubiria huko Sunday, ukatuambia wewe ni Mungu anaweza jionyesha anytime kwa watu wake. Kwangu Bwana na kwa kanisa lako jidhihirishe as a God of surprises. Si ukae vizuri sasa ukigojea huyo God of surprises. Praise the name of the Lord. Hata hapa we have come to see the God of surprises, kwa sababu atafanya, atatenda, kwa sababu fundraising ile mlifanya mjenge ile kanisa iko pale, you are not destined there. Here is where you are destined. A magnificent building itachipuka hapa. Praise the name of the Lord. Niliambia Mungu Angĩkorwo tĩri wa ithe wa Kĩariũ no ũhote gũkua nyũmba thaka ũguo. Praise the name. Kama mchanga wa Baba Keri unaweza beba nyumba kama hiyo, hata mimi Bwana pale niko na kamchanga kanaweza beba, maisha yangu inaweza beba blessings upon blessing, mwili wangu unaweza beba baraka juu ya baraka. Simbarikiwe na Bwana.
Amen. Kwa hivyo tungoje surprises. Now, tumeona Bwana katika mambo ambayo tumekuwa nayo, na sasa ni wakati mzuri wa kuweza kunenewa. Praise be to God. Na tunashukuru Mungu kwa mvua, kwa maana leo hatuna haraka, si ndio? Ama nani anataka kwenda na mvua? Na hii inaonekana itaacha kunyesha maybe around 3. Anyway, sijui itaacha saa ngapi, but at this moment we are happy to be contained in the presence of the Lord. Amen. Na najua tunaenda kuhubiriwa, but I think kwa maana tumeketi chini, si tusimame kidogo. Praise the Lord. Tuongozwe kwa wimbo.
We appreciate our youth leadership. Wale wamefika hapa, viongozi wale tutiri tutire turakweheria nitugukuingata no riu tutire turakuingata. Viongozi wa youth wasimame tafadhali. Wale watu wanatuorganizia mikutano yetu wasimame. Hata Josephine hatujamfukuza. Kwa hiyo kwani huyu mzee tulimfukuza lini? Sisi sijui tulimfukuza lini, lakini hiyo sijui kama ali. Hawa ndio tunakuanga na missions, na kwa hivyo mission team, hata wale wako hapa tusimame tafadhali. Elder Muzira, unakuanga kwa mission? Wewe nakuona unakaa kama mission. Hawa ni viongozi wetu ambayo wanatuongoza kwa mikutano na kwa activities kadhaa. Viongozi wana Eric, we recognize you people. Na kwa hivyo in that one hakuna kuambia mtu ati ametoka. That is not a youth activity. Hiyo tunataka energy na tunataka mwito. Kwa hivyo wale wamekaa chini wajue ni wa hiyo team, na we appreciate the work you are doing, na tuwapigie makofi tafadhali. We recognize what you do. May the Lord God bless you. Tuko na Bwana Musera, wewe sijui nani alikuweka hapo. Bibi yako ilikuwa hapa, ndio nilikuwa nimeiona, lakini mtu kulikuwa kukinyesha ukaletwa na mafuli hapo. Please stand up. We recognize our brother na mke wake tafadhali. Hawa ni watu wa unasikia alianza kukuja hapa akiwa msichana na akaja kwetu akiwa msichana kule Heritage of Faith, na we recognize the calling in your lives. Hawa wengine wakae chini tafadhali. We recognize the calling in your lives, and therefore we recognize you as a ministry that the Lord is giving an opportunity to serve in whatever capacity the Lord will allow you to do. So tuwapigie makofi. Mungu awabariki sana. Sitaki kusema mengi, watu wa mitahato wengi wanatutengenezea kule. Kuna mama nilipigia very early in the morning, akaniambia already ako hapa na ndiye anasimamia muro. Kuna kitu nilikuwa nikitaka kumwambia. Akaniambia already niko kwa church, na nikaona huyu naye anaenda mapema na kulikuwa kunanyesha. Kwa hivyo tunajua watu wa mitahato wako pahali, wengi wao wakitutayarisha kwa sababu ya The afternoon or the lunch. Wakati Pastor James alikuwa akiongea, kuna neno aliongea sana habari ya madhabahu. Na jana nilikuwa pahali kule Gachie, tulikuwa tumeitwa na baba wetu wa kiroho anaitwa Bishop Kibarabara, na tukaenda huko tukiwa wengi, na wakati alikuwa akiongea, kuna kitu kimoja aliongea akasema watoto wake wote wako US na wengine wako na watoto wanne, watatu wako US, mwingine ako Canada, na wamewachwa nyumbani na mama na bibi yake wakiwa peke yao. Na siku moja akafikiria aite watoto wake. Kwa mafikira yake alikuwa akiona hataki wapotelee huko, wasisahau pahali wametoka. Praise the Lord. Na kwa hivyo akawapigia simu kila mtu, waambia nakutaka na hapa within 3 days tunataka mkuje nyumbani. Sijui alituuliza ukipigiwa simu ukiwa US na babako na anaongea tu, haongei na authority, anaongea kama mtu ako na huzuni. So wakafikiria baba ni mgonjwa, anataka kupeana urithi wake kwa wao, na labda anataka ama anataka kupelekwa hospitali whatever. Na kwa hivyo within 3 days wakakuja. Na wakati walikuja wote ni watu wanafanya makazi makubwa huko. Akawakuja akawachinjia on a Saturday, na akaita marafiki na family members wakuja wakule pamoja. Lakini akawaambia kila nataka kuwaambia sitawaambia leo, nitawaambia tukiwa kwa kanisa. Na wakati kanisa waliingia kwa kanisa, akasimama kwa madhabahu, akawaambia kujeni hapa kwa madhabahu haya. Praise the Lord. Akawaambia kila mmoja wao wakiwa wanne, akawaambia wakati ulizaliwa hapa ndiyo nilikupeana kwa madhabahu haya. Praise the Lord.
Amen.
Kila mmoja wenu hapa ndiyo niliwapeana, kwa sababu nilijua kwa madhabahu kutawasimamisha. This is the foundation of your life. Na kawaambia masomo yale nimewapa niliyapata, hiyo pesa nilipata hapa kwa madhabahu. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na akawaambia ninawarudisha hapa ili mjue your background na your foundation, na ili msiombe Mungu mwingine. Nimewatoa Amerika na Canada mkuje ni wa remind ya kwamba hapa kwa madhabahu uwezo wenu wote, kile chochote mko nacho mumekipata kwa sababu ya ile kazi ilifanywa na madhabahu haya. Praise the Lord.
Amen.
The power of an altar. Na kwa hivyo hapa kuna mambo mengi Mungu anaweza fanya na ataendelea kufanya, kwa sababu we are raising the altar. Na ni vizuri kujua yale kazi inafanywa hapa, it is not only for our generation, we are doing it for generations and generations to come. Praise the Lord. Kwa hivyo whatever you are doing, the sharing you are going to keep, your determination itaendelea kunena, kwa sababu madhabahu haya yataendelea kunena juu ya watoto wenu. Praise the Lord. Na kwa hivyo you are free to pray for anything here, kwa sababu hapa labda kuna watu wataleta watoto wao wawaambie, hapa ndiyo niliomba mtoto, nipewe mtoto. Kuna mtu atapewa boma hapa. Haleluya! Maombi ya boma yako, ya familia yako, you can pray for anything today.
Because we are on the altar. Praise the Lord. We are raising the altar. When Jacob was building the altar, na ni wakati alirealize hapa, this is not a ground like any other. Na akaona malaika wakipanda wakiteremuka. Praise the Lord. Akaamuka akasema, this is not a place like any other. And therefore, I will make something. I will do something special. Na kwa sababu alikuwa amelalia hiyo jiwe, msione hii mvua, huyu ni jiwe amelalia. Wewe ni mzuri, wewe umewekewa hiyo hema. Yeye alikuwa amelalia jiwe as a pillow. Praise the Lord. The cost of raising the altar. Praise the Lord. Na wakati aliamka, na baada ya kuona malaika wakipanda wakiteremuka, na malaika hawateremuki na kupanda kama hawaibi, walikuwa wakiimba nyimbo. Akasikia sauti ya malaika na akaona, this is a house of the Lord. Hii ni nyumba ya Mungu. Praise the Lord. Na kwa hivyo we want everyone to declare that this is the house of the Lord. Praise the Lord. Na kwa hivyo tumewaita hapa leo tuwaambie hapa kuna nyumba ya Mungu na kuna kikao cha Mungu. Na kwa hivyo whatever you shall contribute, you shall be contributing to raise the altar where generations and the generations shall be transformed and to be turned to God. Tusimame sisi wote. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu tumesimama on this ground. And we want to declare that as this is where you shall make your name to be glorified. You shall glorify the name of the Father, and the name of the Savior Jesus Christ shall be glorified in this ground. And therefore we are very careful as we stand on this ground, because this is where you shall deliver many. And therefore we call upon our might and the might of our children to take the seriousness that require this moment, that we may give a sacrifice of thanksgiving, because you have given us an opportunity to build an altar for you. We are raising it to you so that your name shall be glorified. We thank you and we bless you in Jesus' name. As we welcome our pastor, I have the apology of my wife, Teresia Waweru, and he was willing to be together with us this afternoon or this morning, lakini kule kwetu Heritage of Faith kuna wageni walikuwa wakuje, na akaona hata wawacha kwa sababu walikuwa wamepiga ripoti wangojewe, na kwa hivyo akaniambia nilete salamu zenu zake kwenu. Tafadhali pokeeni salamu ya Teresia. Watu wa Kaburuge kumenyesha huko sana, walikuwa wakigojea gari ilijogojea watu kutoka saa 1 wakuja kwa Kaburuge, lakini hatu ile mvua iko Kaburuge ni kubwa, ndio wananiambia, but they are trying to come maybe anytime. May the Lord bless you. God bless you.
Asante sana Bishop. Tunaweza kuchukua viketi vyetu na nĩngũria kana kwĩ mũndũ ũtaraigua Gĩthweri. Kunaye mtu ambaye Kiswahili inamletea shida? Tutumie Kiswahili, eh? God bless you. Na nimeona hata mchungaji wenu anatumia Kiswahili sana siku hizi, kwa hivyo that is the language. Bwana asifiwe sana. Kwa mgeni ambaye anaweza kuwa hapa Mimi naitwa Mchungaji Benson Buru, natoka upande wa Ruiru. Na napenda Yesu wangu amesimama hapa Mary Buru, na nina vijana na msichana. Simameni tu. Mimi naitwa Ruben David and Prudence, praise the Lord. Ketini. Hallelujah. Nimeokoka, nampenda Yesu kwa kuniokoa na kunidumisha ndani yake. Siku ya leo nahimizika sana niongee kuhusu baraka na kufanikiwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na mambo ingine yangu imehubiriwa hapa na mchungaji, lakini yote ni thibitisho ya kwamba hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu siku hii ya leo. Praise the Lord. Kwa hivyo ningeuliza Muturi, sijui kama ni Muturi ambaye atanisomea, awe na simu, awe na kipaza sauti, ndio tuweze kupelekana vizuri na kwa haraka, na Mungu atatubariki sana. Ningetaka tuingie katika kitabu cha maandiko ya Yohana ile ya 3 kutoka mstari wake wa kwanza mpaka mstari wa 12, utusomee hapo.
Yohana 3 mstari wake ni wa?
The letter of John, eh?
Okay.
The letter.
Yohana wa 3
Yohana wa 3
kutoka mstari wake wa kwanza
mpaka wa 12.
mpaka wa 12.
Ni ya chapter moja tu.
Biblia yasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu uwatendeao hao ndugu na hao wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu. Kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka wasipokee kitu kwa mataifa. Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao, ili tuwe watenda kazi pamoja na kweli. Naliandikia kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao hatukubali. Kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, atoavyo upuzi juu yetu kwa maneno maovu. Wala hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa. Mpenzi, usiuige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu. Demetrio ameshuhudiwa na watu wote, tena na ile kweli yenyewe, nasi pia twashuhudia, nawe wajua ya kwamba ushuhuda wetu ni kweli.
Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Hii ni barua ambayo iliandikwa na mzee Yohana, na alikuwa anaandikia mzee mwingine wa kanisa, haijatajwa ni kanisa gani, lakini inaonekana waziwazi alikuwa katika kanisa fulani. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na alikuwa anamwandikia kama mzee ambaye amependeka, hiyo Kiswahili inamuita mpenzi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na anamwambia ya kwamba kuna ombi ndani yangu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na hiyo ombi ilikuwa ya kwamba huyu mzee ambaye anaitwa Gayo aweze Katika mambo yote kwanza afanikiwe. Praise the name of the Lord. Na akikwisha fanikiwa, afanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama vile roho yake imefanikiwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na hii neno la kufanikiwa, hiyo na Kiingereza inaitwa prosperity, ni neno imetumika sana haswa kwa wakati wetu na wakati umekuwa. Praise the name of the Lord. Mpaka kukasemekana ya kwamba kunayo injili ya kufanikiwa. Praise the name of the Lord. Na lile neno ningetaka kusema ni kwamba hiyo injili iko, lakini msingi wa hiyo injili sio hii kufanikiwa. Praise the name of the Lord. Ni neno ingine ambayo ni ya Biblia ambayo inaitwa kubarikiwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kufanikiwa ni mazao tu ya baraka zile Mungu amewekea watu wake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ni vizuri tujue ya kwamba Mungu ndiye mwenye baraka, na Mungu hakuumba watu wake wateseke. Praise the name of the Lord. Na tukiangalia huyu mzee ni mzee ambaye alikuwa ameokoka na akawa katika kanisa na akawa amebarikiwa na akafanyika baraka kwa watu wengine. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Yohana akimnenea anamwambia ya kwamba alifurahi mno. Praise the name of the Lord. Walipokuja ndugu na kushuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kitu ya kwanza ambayo Yohana alisikia kwa Gayo, kwa wale wadugu walitoka katika hiyo kanisa wakamjia Yohana, ni kwamba huyu ni mzee ambaye ako katika kweli na anatembea katika kweli. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na hiyo kweli ilikuwa imemletea baraka kiasi ya kwamba amefanyika baraka kwa wale ambao walikuwa wanaeneza Injili. Praise the name of the Lord. Na tunasikia ya kwamba kuna watu ambaye walikuwa wakieneza Injili katika eneo hizo za hiyo kanisa, na wakati wanahubiria mataifa hawakutaka kuchukua chochote katika mataifa. Praise the name of the Lord. Ndio Injili ya Bwana isionekane ikiwa na hatia. Praise the name of the Lord. Ndio wale ambao watu ambao hawapendi Mungu wasiseme hawa watu ni biashara wako nayo. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu wako na mahitaji na walihitaji kuwa na kitu ya kuendeza hii Injili, ikawa ya kwamba wale wazee ambao walihubiri Injili walihubiria watu wa Mungu ya kwamba wawe wanapokea hawa watu katika nyumba zao, na wakati mnawaelekeza ndio waende wakahubiri Injili, muweze kuwapatia provision, muweze kuwapatia pesa, muweze kuwapatia mali za kuwasaidia wakati wako katika missionary journey. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ni mahubiri ambaye ni kweli ambaye ilisaidia kazi ya umishonari. Hata Paulo tunasikia kuna makanisa yalielewa vizuri hivyo, na hata akiwa anahudumia makanisa ingine walikuwa wanamtumia msaada akiwa kule, ndio aweze kuendeleza hiyo kazi ya kuhudumia watu. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba baraka ndiyo ilianza kwa huyu mzee anaitwa Gayo, hata ingawa vita zilikuwa zimeingia katika kanisa. Praise the name of the Lord. Tunaambiwa ya kwamba kunao wadugu walikuwa kule, mmoja wake tunaambiwa alikuwa anaitwa nani? Praise the name of the Lord. Diotrephe. Praise the name of the Lord. Na huyu ndugu alikuwa anapinga hii Injili. Praise the name of the Lord. Na hakutaka kupokea hawa wamishonari Katika boma yake hakuwa anataka hata watu wengine wafanye vile. Praise the name of the Lord. Hata alikuwa anawafukuza katika kanisa wale ambaye walikuwa wanafanya hiyo kazi ya kuweza kusimamisha injili ya Bwana Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo kanisa, ni vizuri tujue ya kwamba haya mambo ya kupiga injili, haya mambo ya kusema wachungaji ni biashara wako nayo, haikuanza leo. Hata wakati wa mitume ilikuwa kule. Praise the name of the Lord. Lakini hata katikati ya kuwa na watu kama hayo, hakukukosa mtu mwingine mzuri, na ndio tunaambiwa ya kwamba kunaye naye mwingine anaitwa Demetrius. Praise the name of the Lord. Naye huyu tunaambiwa ya kwamba alikuwa opposite ya huyu. Praise the name of the Lord. Yeye kulikuwa na ushuhuda wake ya kwamba yeye hakuwa kama huyu mwingine. Praise the name of the Lord. Na tunaambiwa ya kwamba ameshuhudiwa na watu wote, tena na ile kweli yenyewe. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu ameshuhudiwa na watu wote na kweli, hata mitume walikuwa wanamshuhudia naye, na anaambia Gayo ya kwamba nawe unajua ushuhuda wetu ni kweli. Praise the Lord. Kanisa la Mungu siku ya leo, ni vizuri kujua ya kwamba tuko na nafasi siku ya leo. Hawa walikuwa katika first century. Praise the name of the Lord. Na tena kutoka hata mwanzo, wakati Mungu aliumba dunia, Mungu matarajio yake yalikuwa kuumba Mungu mtu ampe mamlaka na tena ambariki. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu tusomee kitabu cha Genesis 1:26 28 to 28. Muturi haraka.
Mwanzo 1 mstari wake wa 26 hadi 28 yasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Praise the Lord. Tunaona mtu ameumbwa, amepewa mamlaka, amepewa baraka ya utawala na akapewa baraka juu ya kila kitu ambaye kilikuwa katika duniani. Praise the name of the Lord. Miti yote akapewa, inaweza kuwa chakula isipokuwa ule ulikuwa katikati ya shamba. Praise the name of the Lord. Wanyama wote, ndege zote, praise the name of the Lord. Wakati huo hata hakukuwa na ile sheria ambayo ilikuja nyuma ya kusema kuna ndege zingine ambayo si ya kukula, kuna wanyama wengine si wa kukula. Praise the name of the Lord. Alikuwa amepewa samaki zote, akaambiwa ni zote ni za chakula, akawa ni mtu ambaye amebarikiwa. Praise the name of the Lord. Na hiyo verse 28 imetuambia akabarikiwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo mpango wa Mungu ni kubariki watu wake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo wakati tuko hapa tujue ya kwamba mpango wa Mungu ni tuwe watu ambaye wamebarikiwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kazi yetu, hata Yesu akasema, hata sisi kazi yetu ni kubariki. Praise the name of the Lord. Sisi tumejengwa juu ya baraka. Praise the name of the Lord. Na kile kiliondoa baraka katika dunia kikaleta laana ni dhambi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini wakati watu walijifunza na wakajua unaweza kurudi kwa Mungu, Kwa dhabihu. Praise the name of the Lord. Na ndio nilikuwa nasema ya kwamba ni kweli, hata nami mahubiri yangu imeanza kuchukuliwa. Praise the name of the Lord. Kwa sababu katika Mwanzo tunaona Habili akijua tunaweza kumfurahisha Mungu kwa kumtolea dhabihu. Praise the name of the Lord. Tunaweza karibia Mungu kwa dhabihu. Haleluya. Na akajua ya kwamba ndio tumfurahishe, hatumpei dhabihu ovyo ovyo. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba Abeli akajua, akachukua manono, akachukua zile ambaye ndio za kufungua mimba. Praise the name of the Lord. Haleluya. Hizo ndizo alipeleka mbele ya Mungu. Haleluya. Lakini kukawa kuna ndugu yake mwingine. Praise the name of the Lord. Anaitwa Kaini. Sasa unaona hata hii tunaona tumesoma kule kwa Diotrephe na Demetrio. Sasa tunaona hapa nao kuna Kaini na nani? Na Abel. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu tusome chapter 4 of the same Genesis. Tuanzie hapo mstari tu wa kwanza mpaka hapo wa tano. Haraka tu.
Mwanzo 4 mstari wake ni wa kwanza hadi wa tano yasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Praise the Lord. Hata ukiza hapo mstari wa 7 tusikie tu kidogo.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Praise the Lord. Hallelujah. Katika madhabahu, katika dhabihu, praise the name of the Lord, kukaonekana nafasi ingine ya wanadamu kuongea na Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Katika kuleta dhabihu yako kwenye madhabahu, Kaini akachukua vitu zake za mazao. Hakuna kuchagua, hakuna kutoa mazao ya kwanza, hakuna nini, ni kuchukua tu. Praise the name of the Lord. Biblia imetuambia kwamba alichukua tu mazao yake tu akaleta kwa madhabahu. Praise the name of the Lord. Naye huyu ndugu yake mdogo akajua huyu ni Mungu aliye mkuu. Praise the name of the Lord. Huyu ndiye Mungu mwenye kila kitu. Huyu ndiye Mungu ametupa kile tuko nacho. Huyu ndiye Mungu wa kuheshimika sana. Praise the name of the Lord. Akachukua mazao kwanza, akachukua manono ya kondoo zake akamletea Mungu. Praise the name of the Lord. Na tumeambiwa ya kwamba Bwana akawa na heshima kwa matoleo ya Abel, na kini ya Kaini akaiona tu iko tu hapo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na sasa wakati Kaini alijua Mungu hajafurahia matoleo yake, akakasirika. Akakasirika. Mungu akamjia, akamuuliza, umekasirika kwa nini? Ukifanya mema, si hata wewe utapata kibali. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini ukiendelea hivyo ujue dhambi imekungojea kwa mlango. Praise the name of the Lord. Hakusikia ndugu yetu, akaua ndugu yake, tena dhambi zikarudi duniani. Praise the name of the Lord. Na kukaendelea hivyo, kukaendelea hivyo mpaka kukawa na mzee mmoja katika Mpaka uovu ukawa mbaya sana katika dunia. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Mpaka kukawa na mzee mmoja anaitwa Lameck, akazaa mtoto ambaye anaitwa Noah. Praise the name of the Lord. Na alipomwangalia akasema huyu mtoto, katika chapter 5 tusomee 29, akasema huyu mtoto ndiye atakayetusaidia, huyu ndiye atatuletea comfort, huyu ndiye. Tusomee.
Mwanzo 5 mstari wake wa 29 asema, akamuita jina lake Nuhu akinena, huyu ndiye
Mungu. Ukisoma chapter number 6, tukienda mstari wake wa 10 na hebu anza hapo 7 mpaka 10.
Mwanzo 6 mstari wake ni wa 7 hadi 10 asema, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shemu na Hamu na Yafethi.
11.
Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhulumu.
Praise the Lord. Huyu ndiye alikuwa anatarajiwa. Praise the name of the Lord. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba Nuhu alipata neema mbele ya Bwana. Praise the name of the Lord. Lakini sasa hii neema haikuwa inaendelea beyond there. Praise the name of the Lord. Kwa maana Nuhu alianza na familia yake, kapata watoto. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini dunia ikaendelea kuwa baya, hata ikawa yeye alikuwa mkamilifu, alikuwa mwenye haki. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunaambiwa ya kwamba he was a just man, a perfect in his generation, and he walked with God. Hiyo ndio verse 9. Praise the name of the Lord.
Amen.
Verse 10 inasema akazaa vijana watatu. Verse 11 inakasema dunia ikajawa na corruption mbele ya Bwana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo ikawa ya kwamba hii neema iko kwake tu nyumbani. No wonder ni yeye tu na watoto wake waliokoka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. Lakini kuna kitu kilibadilika wakati Noa alitoka katika ile tunahitaji ile ark. Praise the name of the Lord. Sabina, tukifika mstari wake, tukifika chapter number 8, praise the name of the Lord. Kuna kitu Mungu, kuna kitu pengine alijifunza. If we can read verse 20 to 22 kidogo hapo, ama kwa kazi kidogo hapo.
Mwanzo 8 mstari wake wa 20 hadi 22 yasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku vitakoma.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wakati Noa aliona uharibifu ule huko, akakumbuka Mungu alikuwa anahitaji madhabahu. Praise the name of the Lord. Na Biblia inatuambia ya kwamba akainua madhabahu. Hapo mbeleni alikuwa anajenga familia. Praise the name of the Lord. Alikuwa amesahau mambo ya nini? Ya madhabahu. Lakini akawa ako na vijana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kuna kitu tunaweza sema kilionekana hata ingawa dunia ilikuwa inagojea huyu Noa au huyu Nuhu azaliwe. Praise the name of the Lord. Yeye alikuwa na divided attention. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo alikwanza inua familia, akajenga familia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa mambo ya madhabahu aliyakumbuka wakati aliona uharibifu wa dunia. Praise the name of the Lord. Hapo ndipo anainua madhabahu. Na tunaambiwa ya kwamba wakati alichagua wale wanyama wasafi na akateketeza, Bwana akasikia hiyo harufu njema. Praise the name of the Lord. Mungu alisema hatafanya nini? Hata haribu watu tena. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Hiyo ingine alisema ya kwamba hata ingawa watu walikuwa wanaendelea wakiwa waovu, hakuna pahali watu wamebadilika, watu ni wale wale. Praise the name of the Lord. Lakini kuna mmoja ameelewa njia za Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na hiyo ndio ya muhimu kwako wewe mwenyewe, hata ukiwa peke yako, uelewe njia za Mungu katika boma yenu. Praise the name of the Lord. Utaleta wokovu kwa boma yenu, ama usimamishe uharibifu. Praise the name of the Lord. Kwa sababu wengine wanaweza kataa kuokoka, lakini hata ingawa wamekataa kuokoka, Mungu atawarehemu kwa sababu yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hukusikia Mungu akiokoa Sodomu kama kukionekana watu 10 ambaye ni wenye haki. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo Mungu wakati Noa ama Nuhu alitoa dhabihu akainua madhabahu. Praise the name of the Lord. Mungu ndiye huyo akisema hata dunia ambayo ilikuwa imelaaniwa, hiyo laana imeondolewa. Ile mission ambayo ilifanya azaliwe sasa ndiyo inafanyika after the destruction. Praise the name of the Lord. Si Mungu atusaidie. Simeona watu ambao hawajaokoka wakati wamefiwa, hata ikawa ni watu wale hawataki kusikia Injili, wakati huo ndio wanakaa hapo wamenyamaza, wanataka wahubiri wawahubirie. Praise the name of the Lord. Ndio wanataka maombi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu wameona uharibifu. Praise the name of the Lord. Tusiwe kama hao watu. Tusiwe kama Nuhu. Praise the name of the Lord, ambaye anakumbuka kujenga madhabahu wakati uharibifu umekuja. Praise the name of the Lord. Na mimi nikiangalia ninaona hii ndio ilifanya Mungu aanze kutafuta mtu mwingine. Praise the name of the Lord. Kwa sababu hata nyumaye wakati sasa tena ameona Mungu amesema laana imeondoka, alienda kwa kukulima, akalima zinaitwa nini? Zabibu. Na wakati zabibu zimezaa, akasema tunaweza jiburudisha hapa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakakunywa pombe, akakunywa mvinyo huyo Nuhu wetu, ule ambaye alikuwa afariji watu, afariji dunia yote. Praise the name of the Lord. Akikunywa mvinyo ni nini alifanya? Ndio huyo amekaa hapo akiwa bila nguo.
Sasa ile laana ilikuwa ambayo tena imeondolewa, ndio hiyo. Yeye kwa mdomo wake akalaani Kanaani, mwana wa kijana yake anaitwa Ham. Praise the name of the Lord. Mpaka hiyo nchi ya Kanaani, kwa sababu baba amelaani, hata Mungu afanye nini, imelaaniwa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu ni lazima angetafuta mtu mwingine ambaye atamsikia, amupeleke Kanaani, watu wa Kanaani waharibiwe wote, because ni watu wa laana. Praise the name of the Lord. Ndio kujengwe taifa ingine ya wana wa Abrahamu. Mungu atusaidie sana. Praise the Lord. Kwa maana kuna mtu hapa alikuwa ana mwito wa kubariki dunia, wa kuondoa laana, wa kuondoa laana ya mchanga. Praise the name of the Lord. Lakini wakati anaona mazao yamekuwa mazuri, anasema tuicokerie ngatho. Sio kana mũiguaga ũguo, andũ mekuo mena gũkũ moigaga nĩ ngatho mareka atĩa? Marecokeria. Akawa ni mmoja wa hao, akarudisha laana duniani. Praise the name of the Lord. Na ikafanya wale wana wa Kanaani ambayo walikuwa nchi ya Kanaani wawe watu wanatenda maovu sana, mpaka Mungu alikuwa anawagojea tu hiyo uovu wao ufike kilele ndio waharibiwe. Mungu atusaidie sana. Na kwa hivyo tunafika pahali pa mtu huyo ambaye anaitwa Abrahamu. Abrahamu niko naye hapa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na huyo Abrahamu alikuwa na najua kabla tufike hapo, you know Noah, just for your study, if you read Genesis 9, 1 to 3, and then 8 to 11, and 18 to 29, utaona kabla 18 to 29 ndio shida ilikuja ya laana, lakini hapo 1 to 3 Mungu alikuwa amembariki, amebariki dunia, ameondoa laana zote kwa sababu yake, amebariki mpaka wanyama. Praise the name of the Lord. Sio kama mturi unaweza soma tu kwa haraka haraka. Chapter 9, 1 to 3, then 8 to 11.
Mwanzo 9 mstari wake ni wa kwanza hadi wa tatu yasema, Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani, pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi, samaki wote wa baharini, vimetiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote.
Luka 8 to 11.
8 hadi 11 yasema, Mungu akamwambia Nuhu na wanawe pamoja naye akisema, mimi tazama, nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na mnyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi. Na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi.
Praise the Lord. So hiyo chapter 9 inakuja immediately wakati Noah aliinua madhabahu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hapo chapter 8. Praise the Lord. Na sasa hapa ikawa sasa ni agano ya Noah ama Nuhu na yeye na wanaye na hata wanyama. Praise the name of the Lord. Ikawa ni kama amerudishwa the Garden of Eden. Ukiangalia hiyo maandiko, ni yale maandiko Mungu alikuwa amenenea Adamu. Praise the name of the Lord. Ile authority ambayo amepewa, baraka zikawa kwa kila kitu, na laana ikawa imeondolewa mpaka sasa akaanza kuburudika, kukunywa pombe na nini. Hiyo ndio inakuja verse 18 to 29 nilikuwa nimeeleza. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu ya wakati sitaki tuende hapo. Praise the name of the Lord. Sasa Mungu akaanzwa tena kwa kiwanja akitafuta mtu ambaye atamuinulia familia, ambaye atafuza watoto wake.
ambaye atasikia Mungu. Praise the name of the Lord. Mtu ambaye ataelewa lugha ya mbinguni. Praise the name of the Lord. Kwa sababu lugha ya mbinguni ni lugha ambaye Mungu anatafuta pahali pa kukutana na mwanadamu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na hiyo pahali pa kukutana na mwanadamu ni pahali pa madhabahu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na huyu mtu alionekana Genesis 12 ambaye jina lake ni Abrahamu. Ni Abrahamu. Praise the name of the Lord. Na Mungu akajua huyu mtu lazima awe ni mtu atakayenisikia, awe ni mtu ambaye atakayeniamini, awe ni mtu ambaye atakayenitii. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo alimpatia sasa, huyo ndio alipewa assignment ya kutoka kwao. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na akaambiwa toka kwenu twende na wewe. Praise the name of the Lord. Na by the way, alikuwa ameanza na baba yake anaitwa Tera. Ukisoma Genesis 11, Tera ndiye alitoka Ur of Chaldea. Praise the name of the Lord. The present day Iraq. Akaenda akafika Syria. Praise the name of the Lord. Wakati alifika Syria, akaona hiyo nchi ni mzuri sana. Akakaa kule. Huyo akakufia kule. Praise the name of the Lord. Sasa Abrahamu akaitwa sasa yeye. Akaambiwa sasa wewe toka hapa mpaka ile nchi nitakuonyesha. Na Biblia inasema Abrahamu akachukua mke wake, akachukua mifugo yake, akachukua kijana wa ndugu yake, wakaenda mpaka Canaan. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na wakati alipofika Canaan, Mungu akamnenea. Alipomnenea, kitu ya kwanza kufanya ni kuinua madhabahu. Praise the name of the Lord. Ikawa hivyo ndivyo Abrahamu ako. Akaambiwa atembee hiyo nchi. Pahali popote alikuwa anaenda, kama vile mchungaji ametuambia. Praise the name of the Lord. Alikuwa akienda akiweka madhabahu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa tunaona ya kwamba Abrahamu akaenda wakitembea na Mungu mpaka akaelewa ya kwamba hata utajiri wake, mali zake hazijatoka kwake, zimetoka kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa sababu wakati alisikia Mungu, hiyo iko Genesis 12, muandike mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ule mstari ningetaka tusome ni mstari wa Genesis 15 verse 6. Ukisoma kuna wakati alifuata jeshi fulani ambaye lilikuwa limechukua Lutu na watu wa Sodoma. Praise the name of the Lord. Na wakataka kumpatia mali. Praise the name of the Lord. Lakini Abrahamu akakataa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwanza tunaona akipatia nini? Akipatia hao hebu tusomee hapo verse 6 kwanza tusikie.
Mwanzo 15 mstari wake wa 6 yasema,
Hiyo. Soma, soma.
akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
So akamwamini Bwana. Hiyo ni ya kwanza. Tusomee 14, 14, 18 to 23. Pole.
Mwanzo 14 mstari wake ni wa 18 hadi 23 yasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ya kuwa sitatwaa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abrahamu.
Praise the Lord. Hallelujah. Abrahamu ndiye alichukua watu wa nyumba yake, akafuata wajeshi na akachukua spoil, Bwana asifiwe sana, na akachukua wale watu. Kwa hivyo mfalme wa Sodoma Alikuwa anatarajia ya kwamba atachukua tu watu, Abrahamu achukue mali. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio ilikuwa mpangilio wa wakati huo. Praise the name of the Lord. Lakini Abrahamu alibadilisha. Praise the name of the Lord. Najua alikuwa ameita Bwana amsaidie. Melkisedeki ambaye ni kuhani mkuu, kuhani na tena mfalme wa Salemu ambaye inamaanisha amani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ambaye hakuwa na baba wala mama, akakutana na yeye. Praise the Lord. Na wakati alikutana na Abrahamu akamwachilia baraka. Hallelujah. Na alipomwachilia baraka, Abrahamu akatoa fungu la 10 akampatia. Praise the name of the Lord. Naye sasa mfalme wa Sodoma akaja akamwambia, nipatie tu watu, mali ni yako. Praise the name of the Lord. Abrahamu akamwambia, nimeinulia Mungu mkono na nimesema hata uzi sitachukua. Praise the name of the Lord. Ndio usifikirie wewe mfalme wa Sodoma. Praise the name of the Lord. Ati wewe ndiye ulitajirisha nani? Abrahamu. Praise the name of the Lord. Alitaka kumwambia Abrahamu anatajirishwa na Mungu, si mwanadamu. Praise the name of the Lord. Na ndio kile alitolea ni huyu wa Mungu. Praise the name of the Lord. The 10% ambaye alitoa alipatia huyu kuhani mkuu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na hiyo ilikuwa kabla ya sheria kukuja. Praise the name of the Lord. Hii si mambo ambaye ni ya sheria, lakini hekima na roho wa Mungu wa kinabii ambaye ulikuwa ndani ya hawa ambaye ni patriarchs, ambaye walikuwa wamehesabiwa haki kwa imani, si kwa matendo. Praise the name of the Lord. Ambaye sisi tumejengwa juu ya huyo msingi, walikuwa wameelewa ya kwamba kuna toleango wa tithes kwa kuhani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo yeye akatoa, lakini yeye hakuchukua kitu. Praise the name of the Lord. Lakini aliona juu nimeona kuhani wa Mungu ambaye amenibariki, nitapeana fungu la 10. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ni vizuri tuseme hivyo kwa sababu kuna watu ambaye wanapinga mambo ambaye hawaelewi. Praise the name of the Lord. Wakisema hiyo ni sheria. Hii ilikuwa sheria gani? Ni nani alikuwa ametoa sheria hapa? Musa alikuwa amekuja ndio apeane sheria. Praise the name of the Lord. Na sheria ilikuja na Musa. Hallelujah. Sheria ya Biblia inasema ilikuja na nani? Na Musa. Praise the name of the Lord. Lakini ukweli na neema na imani na Yesu Kristo. Na Abrahamu alikuwa wa imani. Praise the name of the Lord. Na ndiposa Yesu alisema hata Abrahamu alifurahi aliponiona. Praise the name of the Lord. Kwa sababu katika Melkisedeki Abrahamu alikutana na Yesu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na akafurahi sana. Hallelujah. Na kwa hivyo kanisa, tusidanganyike. Praise the name of the Lord. Tutafute ukweli, ndio ukweli utuweke huru. Praise the name of the Lord. Na ndio ukweli utusaidie sisi. Tusiwe watu wa kudanganywa na hawa watu ambaye tunaona kwa Facebook na kwengine. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Abrahamu akielewa utajiri wake unatoka nani? Unatoka kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Na kunafika mahali Abrahamu anakuwa rafiki wa Mungu kiasi ya kwamba Mungu anasema nisimwambie Abrahamu kile nataka kufanya, kuona yeye atafunza watoto wake njia za Mungu. Praise the name of the Lord. Mungu akawa na mtu ambaye anaweza tumainia. Praise the name of the Lord. Mtu wa madhabahu, tumeambiwa na mchungaji. Praise the name of the Lord. Ukisoma Genesis pahali popote, akienda Shechem anainua madhabahu, akienda Bethel anainua madhabahu. Praise the name of the Lord. Huyo ndiye mtu ambaye alikuwa rafiki wa Mungu. Hebu tusomee 18 verse 17 to 19, usikie Mungu vile anasema kuhusu Abrahamu. Mungu akisema ya kwamba atakuwa taifa kubwa na yeye atafunza watoto wake njia za Mungu.
Mwanzo 18 mstari wake wa 17 na 18 yasema, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari Na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Praise the Lord. Abrahamu sasa alikuwa ameondoka kubarikiwa, akawa wa kubarikisha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ameondoka hiyo level. Yeye sasa si kungojea abarikiwe, amebarikiwa tayari. Na Mungu amesema atakuwa taifa kubwa. Sasa ni Mungu ana testify. Tena anasema taifa zote za dunia zitabarikiwa kwa sababu ya huyu mtu. Praise the name of the Lord. Sasa ile maono ambaye Lameki alikuwa ameona kwa Nuhu, praise the name of the Lord, ya kwamba huyu ndiye atatubariki, ikawa imekuwa transferred. Praise the name of the Lord. Kwa Abraham ambaye ameonekana ya kwamba ni mwaminifu, anaamini Mungu, anatii Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na tena atafunza watoto wake njia za Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na sasa tunaona ya kwamba mpaka mataifa, kuna mfalme anaitwa Abimeleki. Tusomee Genesis 21:22. Sikia ushuhuda wake naye.
Mwanzo 21 mstari wake wa 22 yasema, ikawa wakati ule Abimeleki na Fikoli mkuu wa jeshi lake wakamwambia Ibrahimu wakinena, Mungu yu pamoja nawe katika yote unayotenda.
Praise the Lord. Hawa ni watu wa mataifa ambao hawajui Mungu, lakini ushuhuda wao ni kwamba Mungu yu pamoja nawe katika kila mambo unafanya. Praise the name of the Lord. If you go to Genesis 22, praise the name of the Lord. Tusomee 16 to 18.
Mwanzo 22 mstari wake ni wa 16 hadi 18 yasema, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, zidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
Praise the Lord. Abrahamu sasa ni Mungu anashuhudia kutii kwake. Praise the name of the Lord. Alikuwa ameambiwa chukua mtoto wako, your only child. Praise the name of the Lord. Hapa mambo ya mbuzi imeondoka, huko amepita. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mambo ya kuacha kila kitu alikuwa ameacha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mambo ya kuwa na tamaa ya utajiri ilikuwa imemuondoka. Sasa akaambiwa chukua mtoto wako, mwana wako wa kipekee. Na haambiwi atolee hapo karibu, anaambiwa you go for a 3 days journey. Bwana asifiwe sana. Mpaka mlima wa Moria. Anapewa nafasi ya kufikiria tena. Ajiulize, ta mũcemanio. Orie gĩkĩ gĩthomo rĩ, ũrĩa kĩratũtwara rĩ, no kĩratũtwara wega. Mwana. Praise the name of the Lord. Auge ona korwo nĩ mbũri rĩ, ona 1,000 no njĩke atĩa? No ndute. Korwo aranjĩtirie ng'ombe rĩ, ona 7,000 no njĩke atĩa? No rĩu haha nĩ hakĩra itherũ. Mwathani arogocwo. Na Ngai akĩmũhe ũũgĩ, akĩmenya ndekwĩra Sara wake. Okĩrire ũtukũ, Sara atanokĩra akĩoya kahĩĩ. Mwathani arogocwo na ndungata. Na ndamere nĩkĩ marathiĩ gwĩka atĩa? Praise the name of the Lord. Nĩkĩo kamwana karamũria baba, ici nĩ ngũ, ũyũ nĩ rũhiũ, ũyũ nĩ mwaki, mbũri ya igongona nĩ ha? Mwathani arogocwo. Abrahamu Ngai akĩmũteithia, akiuga Ngai ũcio nĩ ekwĩyethera ndũrũme yake na igongona. Mwathani arogocwo. Ona amenyire ingĩraga kahĩĩ, you know gĩateithia. Praise the Lord. Hallelujah. Ngai wa matu-inĩ etereire kinya ohe kahĩĩ na athondeke kĩgongona. Mwathani arogocwo. Hau nĩho Ngai arauga I swear by myself. Praise the name of the Lord. Hallelujah. You know, God does not like swearing. But that day, praise the name of the Lord. Nĩonire haha what this man has done. Praise the name of the Lord. Na sasa Bwana akasema, I will give to your seed the gate of the enemy.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na katika huyo seed, praise the name of the Lord. Hallelujah. Na unajua sasa mpaka akasema huyu ndiye ataleta mwokozi katika dunia. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ukisikia ile maneno inanenwa hapo, unaona this is no ordinary seed. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na kwa hivyo baraka ikaja dunia. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya mtu ambaye hakuna kitu angeshika ambaye hawezi patia Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na Bwana si dhabihu ya mtoto alikuwa anataka, ni uaminifu, ni utiifu. Praise the name of the Lord. Na hata wewe siku ya leo, ndugu yetu, dada yetu, tuko hapa na tuko hapa tuinue madhabahu. Praise the name of the Lord. Ndio uone pahali ya kuweka dhabihu yako. Praise the name of the Lord. Dhabihu ambayo itakunenea, dhabihu ambaye itaongea kuhusu watoto wako na jamii zako. Praise the name of the Lord. Na ni kweli ni vizuri wakati mwingine tunatoa ushuhuda. Wakati tulianza construction kwetu, kabla, no, si construction, kutaka kununua shamba. Na tulikuwa tunaomba, mnakumbuka, tulikuwa tunaenda Heaven's Gate, tunaenda wapi, tukiombea Mungu atupe plot. Sasa siku moja nikafikiria, kuna jamaa wa kwetu ako MP wa kwetu Juja, ni rafiki yangu, tulikuwa tumemjua na hapa. Nikafikiria niende nimuite akuje awe guest kwa fundraising yetu. Usiku Bwana akaniongelesha, akaniambia uchague kama hiyo baraka ya hiyo madhabahu unataka iende na wanasiasa ama unataka iwe katika hiyo kanisa ambaye unataka kujenga. Usiku, praise the name of the Lord. Hallelujah. Niliamka wakati huyo Dominic alikuwa anakaa kwangu akiwa student. Na mimi nilikuwa nampatia fare. Nikamwambia nimekufanya chairman wa development. Huyu akauliza sasa na wewe ndiye unanipatia ticket. Praise the name of the Lord. I understood ya kwamba I have to choose. Hiyo baraka hiyo madhabahu tuipatie wenye siasa wabebe. Because ndio wameleta pesa ya kununua, ama tubariki wale tuko nao kanisani. Praise the name of the Lord. Na ni kweli sisi hatujakuwa na mwenye siasa huko. Sijui kama ni mimi na that's what I nataka kusikia Yohana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kumebadilika. Hawa watu ambao walikuwa wanaomba ticket, si sasa ndio hao wanakuja na maprado hapa. Sasa ni nani huyo amefanya hivi? Si Mungu. Praise the name of the Lord. Hii Prado ingekuwa na kiburi sasa na wengine. Lakini Mungu alinena. Praise the name of the Lord. Na wakati nilisikia hiyo siri, nikasikia kuna kitu nimesikia hapa. Kuna revelation nimepata hapa. Praise the name of the Lord. Hii utajiri, hii baraka, juu ni baraka. Mungu aliniuliza hii baraka ya hii madhabahu, unataka iende na hawa ama unataka iwe na watu wako? Hao ni watoto wako. Unataka iende nao ama iende na hao? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sasa tunapojiandaa kwa sababu ya mitahato, praise the name of the Lord. Ujiandae. Hallelujah. Ni meza tumeinuliwa, kwa sababu madhabahu ni kama meza tumeinuliwa ya kuwekelea dhabihu zetu. Praise the name of the Lord. Ndio Mungu wetu akuje tunene na yeye. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ndio atuinulie maisha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na tuchukue baraka za hii madhabahu ya mitahato. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo usijali sana ati hatuna wageni wengi. Praise the name of the Lord. Be that guest, Eric. Bwana asifiwe sana. Naambie Mungu, mimi ndiye mgeni wa hii fundraising hii. Praise the name of the Lord. Hata kama hakuwa ameniita mgeni, si Yohana umejileta. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Jifanye mgeni wewe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ndiposa Mungu wetu atubariki. Anatafuta pahali hawa watu wote hawa. Sina nafasi ya kuongea kuhusu Isaka. Praise the name of the Lord. Ambaye alikuwa anapanda wakati wa kiangazi anapata mara mia mpaka mfalme wa Gerari anamfukuza huyo Abimeleki. Na akiulizwa anasema sisi tumeona uko na nguvu kutuliko sisi, tuondoke. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sina wakati wa kuongea juu ya Yakobo.
Ambaye Laban ambaye alikuwa anamuimbia mshahara wake, praise the name of the Lord, alisema tangu ukuje kwangu, I have a testimony, praise the name of the Lord, ya kwamba Mungu amekuwa pamoja na mimi na zile baraka zote niko nazo ni kwa sababu yako. Praise the name of the Lord. Kwa sababu madhabahu inaleta agano. Praise the name of the Lord. Wakati unaweka dhabihu zako, praise the name of the Lord, zinakuwa ushuhuda wa agano yako na Mungu, biashara zako na Mungu, kazi ile unafanya iko katika agano yako na Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na wakati imefanyika hivyo, unakuwa wewe si mtu wa kawaida, ni mtu ambaye anakuwa protected na Mungu. Psalms 105 inasema ya kwamba pahali walienda taifa kwa taifa, Mungu akisema msiguze manabii wangu and do my prophet no harm. Praise the name of the Lord. Kwa maana hao ni watu ambao wako na agano na Mungu, na siri ilikuwa kuinua madhabahu, kuwekelea dhabihu zao kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Kusikia sauti ya Mungu, kupokea kweli ambaye Mungu analetea mtu, na ukielewa hivyo na unatii hivyo, unaona mazao. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo tumeona huu kweli katika Biblia, tumeuona katika maisha yetu, kwa sababu hiyo mimi ni sauti nilisikia na nikaenda nikaimplement. Bwana asifiwe sana. Na ushuhuda huko. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na tunaweza sema jiwe letu sio jiwe la taifa, na hata adui zetu wanajua tumepewa jiwe letu, tumewekewa mipango yetu ya kubarikiwa na kufanikiwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo tuna wakati wa Yakobo, wa Yusufu, si hata Yusufu. Huyu ni Potifari wa Egypt. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema tangu ukuje tumeona baraka za Mungu. Praise the name of the Lord. Tunasikia hata akienda prison, he prospered there. Alifanikiwa hata akiwa jela. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ndio unaona wakati mwingine Mungu unaweza omba Mungu usiende jela, ukute huko huko, ndio akuonyeshe hata katika jela atakufanya mkuu. Kwa sababu wewe you are determined to be a great leader. Even in prison you become a leader there. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the Lord. Si yeye ndiye alikuwa kule. Yeye ndiye anatoa unabii kwa watu wale wametoka State House kule. Wakiletwa kule anakutana nao hapo pale. Bwana asifiwe sana. Na yeye kwa sababu anajua ni Mungu, hataki kupatia watu maneno ati hivyo hivyo. Naambia wewe utanyongwa, wewe utarudishwa kazi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Na watu juu ni watu, unafikiri anakukumbuka? Anajaribu kumwambia na uambie, ukienda huko useme kuna kijana hapa alikuja bila hatia na ako hapa miaka 15. Huyo jamaa anaenda anakula na kusahau. Praise the name of the Lord. Mpaka shida ingine ikuje. Ndio wanasema kuna kijana kule. Praise the name of the Lord. Kwa sababu huo ndio wakati wa Mungu. Praise the name of the Lord. Na ndio hata wale waliomba mvua mliomba na Mungu akasikia. Mungu akasema sitaondoa mvua juu kuna watu wanahitaji mvua, nitawapa neema ya kukaa na mvua. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Mungu, God answers the way he wants because he is God. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wewe unaomba mvua, kuna hao watu wote ni chakula wanataka. Sasa mnasimamisha mvua aje? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Anasema mtaweza mambo yote kwa uweza wangu na neema yangu. Praise the name of the Lord. Si hata Paulo anasema kuna ombi yake moja ilikataliwa. Ati anaenda mara tatu, anajivuka mara tatu, anaambiwa my grace sufficient. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo maombi wakati mwingine ikikosa kujibiwa, hallelujah, because it may be the wrong timing. Kama hiyo ya Joseph anataka kukumbukwa na Farao hajaona shida. Mungu anataka akumbukwe wakati Farao amepata shida. Ndio Farao akisikia jibu anamtoa prison to Paris. Bwana asifiwe sana. Bila kupoteza wakati. Alikuwa amejua huyu kijana amepoteza wakati, anataka pahali anatolewa kule mpaka kule. Praise the name of the Lord. Angekumbukwa wakati huo angerudi kwa baba zao, akute ndugu zao wale walidanganya baba yao ati amekufa. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Alikuwa anataka wakikuja, wanakuwa wakikuja wamelala chini. Praise the name of the Lord. Wanasikia ni Joseph, wanashindwa tufanye nini? Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Sasa huyo ndiye Mungu wetu. Praise the name of the Lord. Sasa kwa sababu wakati unaendelea sana, tuna mambo ambaye tunahitajika kujua. Praise the name of the Lord. Ya kwamba kuna principle. Sasa hii baraka nimesema, na nikitaka tu kwa haraka sana kidogo tu, Proverbs 10:22 mzuri.
Mithali 10 mstari wake wa 22 yasema, baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo.
Praise the Lord. Kuna baraka ya Mungu. Kufanikiwa kule kumetoka kwa baraka ya Mungu. Haleluya. Kuna leta utajiri na haiongezwi na huzuni. Hiyo ni principle moja. Bwana asifiwe sana. Na ndio mjue ya kwamba afadhali kugojea baraka ya Mungu kuliko kukibishana na utajiri ulio katika dunia. Bwana asifiwe sana. Na by the way, dunia watu hutajirika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata watu wanafanya biashara na wanaenda kwa waganga na wanafanya mambo na biashara zao zinainuka haraka haraka. Siku hizo mbinu ziko. Praise the name of the Lord. Lakini zinakuja na huzuni. Watoto wao wanatolewa makafara. Bwana atusaidie sana. Lakini baraka ya Mungu itakufanya tajiri dongo, lakini hakuna huzuni itaongezwa hapo. Hiyo ni principle moja ya prosperity na baraka za Mungu. Praise the name of the Lord. Hiyo ingine ni kwamba Mungu ndiye hutupatia utajiri huo. Bwana asifiwe sana. Hata wakati tunafanya kazi, in Deuteronomy 8:18, tafuta hiyo. Mungu alikuwa anataka sasa hawa watu wanaenda kulima, wanaenda kupanda mizabibu, wataanza kufanya kazi na mikono yao. Anawaambia msisahau Mungu. Hata ingawa mtafanya kazi mtajirike. Hata kama mtafanya biashara mtajirike. Hata kama mtaajiriwa kazi mtajirike. Mkumbuke Bwana ndiye hupatia watu kupata nguvu ya utajiri. Umeiona? Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 8:18.
Yasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Hallelujah. Yeye alikuwa mjanja. Hata akienda, hata hiyo ndio akimbie, ni ule ujanja alikuwa amefanya akiwa na mama yake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Jacob ilimubidi hata ndio arudishwe hii nchi ya agano, Mungu akutane naye usiku, apigane na yeye, abadilishe yeye mpaka akatoka huko mguu ukiwa na shida juu ya ile roho yake. Hata ukiangalia mambo mengine alikuwa anafanya kule kwa Laban, ati arathiĩ agatinia tũmĩtĩ, mbũri ĩgĩũka tari ya kulikuwa na kamixa ka uganga na kuamini Mungu. So huyo jamaa lazima angebadilishwa. Hata hiyo jina yake ilikuwa si mzuri. Mungu anasema ni kutoka siku ya hutaitwa Jacob tena. Tondu Jacob yamina mutunyani. Praise the name of the Lord. Atunyire mũrũ wa nyina ũrigithathi na agĩthiĩ agĩtunya mama indo ciake ciothe. Mwathani arogocwo. Praise the Lord. Juu ya ujanja. Sasa ndio arudi katika nchi ya agano, akakutana na yeye pale pale Jabok. Praise the name of the Lord. Usiku mzima wakasumbuana na malaika wa Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Asubuhi ndio malaika, na hata malaika aliona huyu jamaa si mchezo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Asubuhi ndio alimwambia sasa niachilie ni yeye. Namwambia sitakuacha mimi bila sitakuachilia bila mpaka unibariki. Ndio aliambiwa sasa kwanza tubadilishe pale shida ilianza. Hii jina ulipewa na mama yako hii, sasa tuiondoe. Praise the name of the Lord. Kaambiwa sasa wewe you are Israel. You are no longer Jacob. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo tujue ya kwamba Bwana ndiye hutupa nguvu za kutengeneza utajiri. Tena tunahitajika kumeditate na neno la Mungu. Hebu tusomee Joshua 1:8. Na hii kumeditate because is at that level of neno la Mungu. Sababu level ya kwanza ni kusoma ama kusikia kama vile mnasikia. Praise the name of the Lord. Ya pili ni kustudy hiyo neno. Hata tukihubiriwa hapa, please, tukitoka hapa pia Berean design. Bwana asifiwe sana. Hiyo maneno tunawapatia, enda kaa chini yasome tena. That is called study. Bwana asifiwe sana. Go and study them. Bwana asifiwe sana. Ndio uyaperceive katika moyo wako. Kama hutafanya hivyo itaondoka tu. Kuna ndege hapa shetani amewekanga ya called evil birds. Kazi yao ni kuchukua zile seed ambaye ni neno la Mungu limepandwa mahali popote limepandwa, na hiyo maneno itaenda. Praise the name of the Lord. Lakini ukikaa chini ustudy, praise the name of the Lord, itakuwa perceived katika mawazo yako na itateremka iwe sasa ingie katika moyo wako. Na ndio ifanye kazi katika moyo wako, you need meditation. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaambiwa hapo katika Joshua 1:8.
Yoshua 1 mstari wake wa 8 yasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapo sitawi sana.
Praise the Lord. You meditate. Meditate. Bwana asifiwe sana. The second one is be a hard working person. Mungu ubariki kazi ya mikono yetu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ni lazima uwe na kitu unafanya, ndugu yangu. Praise the name of the Lord. Tunaweza kuja hapa tulete mali yetu kwa madhabahu, lakini madhabahu inataka kunenea kitu ambaye unafanya. Praise the name of the Lord. Wana wa Israeli waliambiwa Deuteronomy 28:12. Hebu tusome hapo haraka.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wake wa 12 yasema, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubariki kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Sikia, praise the name of the Lord. Ya kwamba Bwana atafungua hazina yake ambayo ni mvua wake. Mvua it represent blessing, It also can represent rain if you are a farmer. Bwana asifiwe sana. But if you are not a farmer, hiyo blessing inaweza kuja kama roho wa Bwana juu ya biashara yako na wateja wako. Praise the name of the Lord. Bwana atafungua hiyo hazina. Lakini ni nini itakuja kubariki? Kazi nini?
Mkono wako.
Kazi ya mikono yako. Ndio uwe wa kukopesha mataifa na sio wewe ukope. Praise the name of the Lord. Hiyo ndiyo neno Mungu alipatia Waisraeli wakivuka Jordan. Bwana asifiwe sana. Na Proverbs 22:29 inasema,
Mithali 22 mstari wake wa 29 yasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyu atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
praise the name of the Lord. Kuwa mtu mwenye bidii katika kazi yako, utakuwa mbele ya wafalme, sio watu of mean, Kizungu inawaita mean men. Andũ meho matarekagĩrĩria kĩndũ. Praise the name of the Lord. Kizungu, you know, hiyo hebu sijui kama kuna mtu ako na ya Kizungu. Watu wa mikono gani? Ati Bwana hatakubali uwe unasimama mbele ya watu wa upoteze wakati wako na watu wa mikono gani? Praise the name of the Lord. Umeiona, sijui kama umeona hiyo ya Kiingereza.
Anasema, seest thou a man diligent in his business? He shall stand before kings, he shall not stand before mean men.
Mean men. Yeah. Praise the name of the Lord. Mungu akikufanya ukiweka bidii katika biashara yako, atakuondolea hao wazee, hao watu ambaye they are mean. Hakuna kitu wanaweza kukupatia. Praise the name of the Lord. Atakuweka mbele ya wafalme. Hallelujah. Utaondolewa watu wa mikono gamu around you. Wote wataondolewa kama uko na bidii katika biashara yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu kuna zile principle Mungu anatumia kutubariki. Bwana asifiwe sana. Hatutaki kuwapatia hapo injili ati upande mbegu utavuna. Panda hapa, mvua ya mbinguni ikuje. Nayo mvua ya mbinguni ikute kitu unafanya na mikono yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ni kweli mvua hii ile imeanguka kule kwa barabara, hakuna kitu iko na itameza ama itakusa, lakini hapa hii nyasi, hii ni mahindi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo tunasema injili ya kweli ni kwamba tunaamini Mungu na tunafanya kazi. Tunafanya kazi. Na ndio Mungu alitupa sisi example. Sisi na pastor tunafanya kazi hata ingawa sisi ni wahubiri. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ule Paulo ambaye alihubiria mataifa, hata yeye tunakuta he's a tent maker. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndio injili isipate sifa mbaya. Praise the name of the Lord. Na mwishowe msiwe deceived, kile mtu atapanda ndio atavuna. Hapo ni Galatians 6 from 6 to 10 to 10. Bwana asifiwe sana. Na imesema tusaidie watu wako na shida, lakini tena imekataa watu kuwa dependent. Hebu tusomee mstari wa 3 na wa 5. Usikie. Ephesians, nini, Galatians 6, 3 and 5.
Wagalatia 6 mstari wake wa 3 yasema, maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake.
Verse 3.
Yeah, that is verse 3. Niendelee.
Galatians 6.
Yes, Galatians 6:3. I read 3 and 5.
Read 3 and 5.
5 yasema, maana kila mtu
No, not sorry, I have seen what the mistake is. Soma 2 and 5.
Mstari wa pili yasema, mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo.
Okay.
5 yasema, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Hallelujah. Ukiangalia hiyo unaweza fikiria ni contradiction. Bwana asifiwe sana. Inasema tuchukuanie mizigo. Praise the name of the Lord. Ndio to fulfill the law of Christ. Bwana asifiwe sana. Kama uko na shida nikusaidie. Bwana asifiwe sana. But don't become dependent. Kwa sababu kila mtu atachukua furusi yake mwenyewe. Kila mtu ajue ako na mzigo wake mwenyewe. Kila ndovu iko na tembe yake mwenyewe. Hallelujah. That is what this Bible is saying. Yes, Tunachukuliana mizigo. Na kama uko na shida tunakuchukulia na tukusaidie. Lakini within you, wewe unajua furusi yako ni ya, mzigo wako ni wa. Praise the name of the Lord. Watoto wako ni wa, ni wako. Praise the name of the Lord. Tunaweza kukuja kusaidia, lakini kusaidia mzigo si wetu, ni kusaidia. Ni kuchukuliana mzigo. Sikuachiliwa. Sikuachiliwa mzigo. Praise the name of the Lord. Kwa sababu hii mambo ndio inaharibu kanisa na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the Lord. Na Biblia ndio hiyo ikitusaidia. Tukushikilie hata wewe uweze kubeba mzigo. Kuna wakati mzigo unaweza kuwa ni mzito. Praise the name of the Lord. Kama wakati hukuwa unatarajia mambo ya hospitali ama kitu, wakati mwingine ni kifo, hakuna mtu hata hapa anajipangia akikuwe na mashaka ya kwake. Hiyo wakati sisi zote kama kanisa tuende wapi? Hapo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. No tigugĩetagĩra mwana nĩ akinyire naĩ na ndũramenya nĩ agathiĩ hai hena gathĩna. Praise the name of the Lord. Hapa hau hena gathĩna keho. Na nĩgakora ka address. Praise the name of the Lord. Na kaũndũ kau gatigũtũma andũ merwo atĩ matigũthiĩ matu-inĩ. Rĩmwe nĩ tũkwamba kwĩrorera tuone atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ areciragia atĩa. Praise the name of the Lord. Tondũ nĩ twakĩrwo mũndũ arĩona kamũrigo gake we mwene. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini kuna mizigo tumeambiwa tusaidiane. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hiyo ingine ambayo imesemekana peana kwa madhabahu. Praise the name of the Lord. Tuna hiyo ya kupea huyo ako na shida, kumsaidia. Praise the name of the Lord. Kuna hiyo ya kupatiana kwa madhabahu na kuna ile ya kupeana dhabihu. Praise the name of the Lord. Sina wakati, pengine pastor tutakuja kuwa na conference tuseme hii mambo yote kwa sababu ya masaa. But what we are doing now, we are doing it for the altar. Bwana asifiwe sana. Lakini hata altar ikijengwa kutakuwa na dhabihu za kuletwa. That's why there still be offering, there shall be tithes. Hata tukiwa tunajenga hizo dhabihu bado tunaendelea kuziweka wapi? Hapa. If you read First Chronicles 28:29, David alikuwa amekatalizwa na Mungu kutengeneza madhabahu. Praise the name of the Lord. Na Mungu akamwambia, wewe mikono yako iko na damu sana. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini David, knowing the power of the altar, akakusanya mali yote ambayo ilikuwa inahitajika ya kujenga hiyo madhabahu. Praise the name of the Lord. Hiyo enda ujisomee. Na Biblia inasema ya kwamba akaita watu wakaleta mali ya madhabahu. Praise the name of the Lord. Na wakaenda wakiwa wamefurahi sana kwa kupata nafasi ya kutoa matoleo kwa sababu ya madhabahu. Na hapo tena akatoa oxen 1,000, kondoo 1,000. Praise the name of the Lord. Na nilikuwa na study hiyo kitu nikaona wafalme wote ambaye tunajua, ambaye wanajulikana Mungu aliwatumia, akina Asa wote. Unasikia kuna Solomon ndiye huyo ametoa 700 oxen, 700 sheep. Ukienda mfalme mwingine anaitwa Asa, that's Second Chronicles 15:11, hata yeye 1,000 oxen. Bwana asifiwe sana. Ukienda mwingine ambaye anaitwa Hezekia, haleluya, hata yeye anahusika katika kutoa dhabihu kubwa kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Hawa watu wote ambaye walijitolea kwa kujipendea, praise the name of the Lord, Mungu akawa amewabariki na amewainulia maisha yao. Praise the name of the Lord. Just the last verse, hiyo ya First Chronicles 29 verse 9 peke yake. Hiyo ingine yote uende ujisomee, utasikia ya kwamba watu, just read verse 11.
Mambo ya Nyakati ya Kwanza 29 mstari wake wa 11
Mstari wake wa 9.
wa 9 yasema, ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiara yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo kwa hiara yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye Akafurahi kwa furaha kuu.
Praise the Lord. Hallelujah. Hao watu wote wakafurahi. Wametoa kwa hiari ya mioyo yao. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hata wakati tutakuja hapa kutoa, let the Lord speak to you. Bwana asifiwe sana. Utoe kwa hiari yako mwenyewe. Praise the name of the Lord. Usiwe wa kusukumwa. Kile Mungu amekupatia toa. Praise the name of the Lord. Na kile unafikiria atakupatia, mwambie Bwana, ukinifikishia hapa nitatoa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu watu wengine hupata kwa sababu waliambia Mungu wanataka kutoa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, awabariki sana na maisha yetu itabadilika. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya baraka ya Mungu. Huwezi husika katika ujenzi wa madhabahu ya Mungu. Huwezi husika katika kuleta matoleo yako kwa madhabahu ya Mungu. Praise the name of the Lord. Na Mungu wa mbinguni akose kukubariki. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu ile vitu tunachukua, hatuchukui kwa sababu yetu, hata ingawa kuna haki. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba wale ambaye wanapewa neno wahusike katika wale ambaye wanawapatia neno katika kuwafanya mema. Kwa sababu tena nabii ako na ama kuhani ako na sauti ya kubariki. Praise the name of the Lord. If you read into Second Chronicles, hata ikawa nilikuwa nimesema sitasoma sana. That 24 and 27, hebu tu soma hapo kwa sababu ya hiyo nimeongeza.
Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wake 30 mstari wake wa 24 nasema, maana Hezekia mfalme wa Yuda aliwatolea kusanyiko matoleo ya ng'ombe 1,000 na kondoo 7,000, na wakuu wakawatolea kusanyiko ng'ombe 1,000 na kondoo 10,000, tena wakajitakasa makuhani wengi sana. Ndipo wakasimama makuhani Walawi wakawabariki watu, ikasikiwa sauti yao, sala yao ikafika hata makao yake matakatifu, yani mbinguni.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo matoleo yakitolewa, makuhani wako na sauti ya kubariki. Praise the name of the Lord. Na ndio hiyo Galatians tulikuwa, if you read just verse 6, no, verse 6, chapter 6 verse 6, as we started hiyo tuombe.
Wagalatia 6 mstari wa 6 yasema, mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Nasikia? Praise the name of the Lord. Hiyo inalingana na ile tulisoma Yohana, praise the name of the Lord, ya kwamba wakati tunahusika katika wale ambayo wanahusika katika Injili, praise the name of the Lord, hata wao ndio wako na baraka, ndio makuhani wa siku ya leo, praise the name of the Lord, ndio wako na neno lako. Hallelujah. Kuna pahali Paulo alisema hatusemi mutoe kwa sababu tuko na shida ama haja, lakini ndio tuweze kuwashirikisha katika ile baraka. Praise the name of the Lord. Katika hiyo sheria ya multiplication. Praise the name of the Lord. Kwa maana baraka za Bwana zinahitaji kuleta multiplication katika maisha ya wanadamu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na sasa Mungu ametupa madhabahu haya siku ya leo tuweze kuleta matoleo. Praise the name of the Lord. Na hayo matoleo ndio ilete baraka kwako. Praise the name of the Lord. Na ndio iweze kupeana sauti mbinguni, kwa maana sisi ni wanadamu, tuko na mwili, Mungu ni roho, na ni katika madhabahu kuna kuaga na platform ya Mungu na wanadamu kunena. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo Yesu alikuja, alifanya vizuri, akafanya yale madhabahu ya Kalvari ya kwanza ya kutuondolea dhambi, ya kutuondolea laana, ya kutuondolea magonjwa. Praise the name of the Lord. Lakini mambo ingine ya maisha yetu bado hata hiyo inahitaji sauti ya mbinguni. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ndio maisha ile tunaishi hapa duniani iwe na baraka. Ndio zile kazi tunafanya za mikono yetu tuweze kuwa tumebarijika, tumebarikiwa. Praise the name of the Lord. Isiwe tu kazi ya kutoa na hakuna kitu tunaweza onyesha ni nini iko katika mikono yetu. Tusimame.
Tusimame, tusimame. Twende mbele za Bwana. Sijui utaambia Bwana nini, sijui umesikia nini. Praise the name of the Lord. Kwa sababu kile umesikia ndio lile neno ambaye litakufanyia kazi, litabadilisha maisha yako.
Help me, O Lord.
Ambia Bwana, ongea na Bwana umwambie kile umesikia na kile ungetaka afanye katika maisha yako.
Help me, O Lord. In the name of Jesus, my generation, my
Sijui uko na nini katika familia yako, sijui ni nini uko nayo ambayo unaweza leta katika madhabahu.
mighty
Akina Barnabas walikuwa na mashamba wakaleta, wengine ambao walikuwa na vitu vingine walileta, lakini inahitajika na utoe, toa, kwa sababu Bwana amekunenea na umeelewa hili kuhusu maisha yetu, kuhusu maisha yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
name of Jesus.
Siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, ongea na Mungu, ongea na Mungu, ambie Bwana akusaidie, kwa sababu Bwana ataweza kukufanya usimame mbele ya wafalme, usimame mbele ya wafalme, usimame mbele ya wafalme.
In the name of Jesus, nitachoka Mungu wangu. Oh, Ramaraka nitachoka.
Hapa siku ya leo tumepata nafasi ya kuwa na sauti ambayo inanenea kazi ya mikono yetu, ambayo inanenea familia zetu, ambayo inanenea future na destiny yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Weary, I'm weary of doing good. Nitachoka kufanya mambo ya kusaidia Ramarabu.
Trusting God. To be a giver is a heart. Is a heart of worship.
You are right.
Matoleo yale tunatoa katika nyumba ya Mungu ni matoleo ya kuabudu. Musa aliambia Farao, hatuachi ng'ombe zetu, hatuachi kondoo zetu, hatuachi even the hooves of our cows, for we can use them to worship the Lord. Tunazitumia katika kuabudu Mungu. Kupeana ni kuabudu, na mtu anaabudu na kile ako nacho. Na kama unatamani kuabudu na kitu kilio juu kuliko kile uko nacho, ambia Bwana siku ya leo, ambia Bwana, kwa maana Bwana ndiye hupeana nguvu za kutajirisha watu wake. Mwambie siku ya leo, Bwana, ningetaka unibadilishie hali yangu, na mimi nitahusika katika ujenzi wa nyumba yako. Mimi nitahusika, mimi nitahusika katika kuinua madhabahu yako.
Yes, Lord. Oh,
Ambia Bwana akukumbuke mahali ulipo, na kile uko nacho ukuje nacho siku ya leo.
our treasury, our Father.
Uambie Bwana, hiki ndicho niko nacho siku ya leo, lakini Bwana naomba unikumbuke, naomba Bwana unikumbuke, naomba Bwana hiyo mvua, hiyo mvua ya mbinguni ikute kazi ya mikono yangu, na wakati mwingine mimi ndiye nitakuwa nikiongoza katika matoleo ya hii nyumba.
Our treasury, our Father. Name of and mighty power. Uwezo.
Ambia Bwana, baraka ya hii madhabahu
Uyana Mashandala Baba.
ninaomba uniachilie, ninaomba uniachilie, ninaomba uniachilie.
Yanda Yaraba.
Ambia Bwana ako tayari kukufanya mshirika wa baraka ya hii madhabahu katika jina la Yesu Kristo.
Ongezee uwezo. Uramarabasanda. How to create wealth, O Lord. The idea of creating wealthy.
Na haitakuja kwa uweza wako, haitakuja kwa nguvu zako.
The ideas, O Lord.
Aliambia mfalme akamwambia ya kwamba si kwa uwezo wa uwezo wa, si kwa uwezo, si kwa nguvu, ni kwa Roho wa Bwana.
The ideas, O God. Oh, creating wealthy in the name of Jesus. Ramashakarababa.
Hivyo ndivyo aliambia Zakaria, akamwambie mfalme, akamwambie gavana ya kwamba si kwa uwezo, si kwa nguvu, ni kwa Roho wa Bwana.
Those ideas, O God. Ulimarakanda Babusanda. Those ideas, O God.
Roho wa Bwana ndiye atawezesha haya yote yafanyike.
Creating wealthy in the name of Jesus.
Hata kama leo uko mdogo, hata kama leo hauna chochote, huyu Bwana ako tayari kuachilia nguvu za kutengeneza utajiri kwa sababu ya utukufu wake, kwa sababu ya madhabahu yake, kwa sababu ya kazi yake, katika jina la Yesu Kristo.
The opportunities of creating wealthy. Ramasakarababaranda. Ibakaya.
We thank you.
We thank you for the
We worship you. Baba, katika jina la Yesu, tumesikia neno lako. Tunaomba kwa Roho wako Mtakatifu ifanye kazi katika mioyo yetu, ifanye kazi katika maisha yetu, ifanye kazi katika matoleo yetu, ifanye kazi katika biashara zetu, ifanye kazi katika kule tumeajiriwa, ifanye kazi Bwana Mungu mkuu na mwenye baraka. Ndiyo tukuabudu na mali yetu Bwana Mungu mkuu na mwenye baraka. Tumekuwa tukikuabudu kwa vinywa vyetu, lakini wakati umefika Wa kukuabudu na mali zetu. Tunaomba Bwana utupe hiyo neema, utupe huo uwezo, utupe Bwana Mungu ufunuo, na ndio Bwana Mungu wetu tuachilie kile cha madhabahu haya, hiyo baraka ya madhabahu tuibebe katika biashara zetu, tuibebe Bwana katika kazi zetu, katika familia zetu, katika jina la Yesu tuomba tuamini.
Leo hatukuji kutoa, tunakuja kuabudu Bwana. Praise be to God. Hallelujah. Tunaona ya kwamba hawa walipewa nafasi. Na Biblia inasema ya kwamba walifurahia, they had great joy ya kwamba wamepewa nafasi ya kutumikia Bwana na kupeana mali ambayo itatumiwa katika kujenga hekalu. Praise the Lord. So unajua kwamba Bwana ametunenea, mimi personally Bwana ameninenea na nimeona kupeana in another dimension. Praise be to God. It's an act of worship. Hallelujah. Asante Bwana. Najua tumeomba, but the Spirit of the Lord is here. We could pray and pray and pray. Praise the Lord. Lakini sababu masaa haitukubalishi, mchungaji, Bwana akubariki sana. That is a powerful word. And I believe neno la Bwana si la kusikia peke yake, bali ni tusikie na tubadilishwe na hilo neno na tuanze kuishi maisha mapya based on the power of the word. Praise be to God. Najua kuna watu wengi ambao wako na ushuhuda. The last time we came here, kuna watu walipeana and great testimonies were given. Kuna mtu ambaye tulikuwa tumeita is a neighbor of ours. Na kwa maana hayuko hapa nitasema he gave us 200,000. He is a neighbor. Na this time sikuwaita kwa maana tulisema ya kwamba tutawaita when you are going to the next phase. Na alisema ya kwamba on Monday, sababu alikuja hapa Sunday, on Monday God already did a miracle for him. Akona insurance, he does insurance na akona agencies na kuna wale wanapatia the whole cover. So wakati alikuwa hapa walikuwa wanampigia simu na alipokataa kuchukua wakafikiria ni the quotation they had given ilikuwa juu sana, na yeye ako hapa katika kupeana, anasema sitachukua simu. So on Monday wakamwamkia, wakamwambia tunajua quotation ulikupatia iko juu, we are giving you 10% discount. Na alikuwa ananiambia that 10% was equal to 1 million. So alikuwa anasema ya kwamba I gave God 200,000. God gave me a million within a day. Alikuwa ananiambia mchungaji, next time. Alikuwa ananiambia please make sure that I'll be part of what you're doing. Lakini nimemweka kando. Next time you come you'll be here. Praise be to God. Unaona kuna watu hata wanauliza, Bwana tupatie nafasi. Hallelujah. Sitaki kutoa ushuhuda wangu hapa, nitautoa another day of what God did for us after giving what we gave last time. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo wapendwa, kile ambacho tunasikia, maneno ambayo tunanenewa, God is so true and God is so real. Praise be to God. Kuna wakati tunapeana na tunakosa kuona ajabu. Kumbe Bwana anagojea siku ambayo atakwambia kile ulifanya si eti sikuona. I was waiting for this moment to exalt you and to give you greater blessing that you are able to handle now. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna wakati mwingine Bwana anatuona we are not mature enough to handle the blessing, lakini tunafanya mambo, anaweka haya mambo kwa rekodi yake. Kuna siku ya kuinuliwa kwetu. The Lord bless us so much. Praise be unto God. Sasa tutaenda tutaomba, kwa maana wakati huu ni wakati wa kupata chakula. I don't know whether kwamba chakula kiko tayari. I wanted to confirm that. Nisiwaambie mtengeneze appetite iwe kwamba chakula hata unajua kuna wakati mwingine tengenezwa kitu inatoka tu huko inakuja imeingia kwa chakula huwa, lakini it is well made, it is prepared, and the blessing of the Lord will be with us as we partake of it. Nitaita Mama Joyce, I don't know where she is. Okay. Aweze kutuombea ili tuweze kula chakula. Then after that, tukisha kula, sijui mpango uko aje, tutaletewa chakula mahali tuko. Sawa, tutaletewa food mahali tuko. Then after.